Hayo, mambo vipi mdau wetu kipenzi ambao hujasubutu kutuacha toka Fety Media inaanza mpaka hapa ilipofikia. Tunakushukuru sana, tunakupa kongole na tuendelee kwa pamoja pamoja kuijenga Tanzania yetu, kuijenga entertainment news na vitu vingine kaa hizo hapo. Cha msingi tu kama huja subscribe, subscribe, turn on notification, like, comment uwezavyo kuhusiana na kile kitu ambacho tunakuwa tunakusogezea hapa Fety Media. So baada ya hapo tunakutana katika time yenyewe ile ya kupeana mahabari makubwa makubwa kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, ma west, ma side, ma north, ma south, kule kote tunakukusanyia huko na kupata barabara katika channel yako hii pendwa ya Fety Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo, lakini ningependa nianze na hili ambalo limeonekana ni inspirational. Imekuwa ni kitu kama cha kuwahamasisha vijana ambao wako katika game miaka nenda miaka rudi, lakini hawafanyi chochote kile, wamekaa kulizika wao kama wao na zile shows ambazo kwa wanazipata na collab za hapa na pale ambazo kwa wanazipata, mwisho wa siku hawafanyi kitu ambacho kinaweza kuwa kama ni legacy kwa industry ya Bongo Flava. Namzungumzia bibi hapa, The African Princess, Bossy, CEO wa The African Princess, Mama Naya, mke wa Billnass. Kubwa amelifanya, anapaswa kuiga, lakini vile vile anapaswa kusapotiwa pia. Ndugu yangu, vipi?
Mambo fresh fresh kama unavyoona mambo yanaenda mswaki kabisa, mambo yanaenda fresh, yeah.
Vipi lakini mambo yanaenda fresh au ndio ile tuitikie tu siku zipite?
Mambo yanaenda fresh kwa sababu Mungu mwenyewe ana bless, kwa sababu kitu cha kwanza muhimu katika maisha kwanza ni uhai. Kwa hiyo ukiwa mzima, ukiwa na afya, kwa hiyo mshukuru sana Mungu. Uhai ni mtaji tosha, kwa sababu usipokuwa mzima kiafya, kuna watu wanakaa tu hospitali hawaelewi wanafanya nini. Sisi ni wazima, ndio maana nasema mambo yanaenda fresh. Au mengine ni ziada tu ambayo tunakutana nao duniani. Yeah.
Game yetu ya Bongo Flava ni game ambayo ukizungumzia katika female artist ambao wanafanya vizuri na wenye mafanikio makubwa kupitia mziki wao, na tumeona sisi mashabiki tumeona ni the way alivyokuwa ameachieve kutoka chini mpaka juu mpaka alipofika. Tumeshuhudia na tunaendelea kushuhudia mafanikio yake ya music. Huwezi ukaacha kumtaja bibie Nandy, the African Princess kama anavyopenda kujiita hivyo.
Yeah.
Ni mtu ambaye amefanya mafanikio amepata mafanikio makubwa na amezidi kuwa ni msanii ambaye yuko since alivyokuwa ametoka kipindi hicho mpaka sasa hivi bado yuko katika list. Una lipi la kuzungumzia the way alivyo survive mpaka sasa hivi yuko kwenye list hapa? Ukitaja East Africa hiyo ukamkosa Nandy kwenye top 10, kwenye top 4, huwezi kumkosa katika upande wa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri. Unadhani kitu kipi ambacho anakizingatia sana katika muziki wake kimemwezesha yeye kufika hapo alipofika mpaka sasa?
Kitu ambacho nakizingatia mimi nadhani kitu cha kwanza ni nidhamu, alafu kitu cha pili ni upambanaji, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajituma sana, hata ukifuatilia toka ametoka ni mtu ambaye kila siku anajaribu kufanya vitu vya tofauti tofauti. Yaani Nandy namfananisha kama Diamond. Kwa hiyo sometimes unamkuta kwenye mapiano, singeli, nyimbo za kawaida, yani kote yani anajituma. Yani naweza nikasema ni mwanadada ambaye amebahatika kujitambua mapema sana, hajaendekeza vitu vingine kama starehe, sijui unaona, yani yeah, hivyo.
Alright. Usiku wa jana alikuwa ni siku alikuwa anazindua officially kwamba kuna ujio wa tamasha lake la Nandy Festival ambalo lilikuwa limeanzishwa mwaka 2019, lakini hapo katikati alikufanyika kama mwaka mmoja kutokana na issue za ulezi na mambo mengine ya hapa na pale. Kwa unavyoona the way anavyo achieve kila siku kutuletea na hii tamasha la kwake yeye kama yeye tunajua, lakini behind of yeye kuna watu ambao wana invest mapesa, lakini tu kwa tamasha kama tamasha kuitwa Nandy Festival, unadhani hiyo ni heshima kiasi gani ambayo anazidi kuipata kadri tamasha inavyozidi kufanyika?
Ni heshima kubwa sana kwa sababu ukiangalia wasanii wa kike ni wengi sana, lakini hawajaweza kubahatika kupata festival zao. Kwa hiyo mtu mpaka, japokuwa kuna watu wana invest, kwa hiyo wanaona kabisa hili jina ni kubwa, au tukimtumia huyu tunapata kitu. Kwa hiyo naye pale anakuwa anapata kitu kupitia hao watu. Kwa hiyo hapo na asilimia zake na asilimia za watu. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kitu kikubwa sana ambacho kinampelekea mpaka awe na mafanikio. Hata ukifuatilia kati ya wasanii wa kike sidhani kama Nandy kuna top 3 umkose. Kama sio namba 1, namba 2 au namba 3.
Ndio.
Yeah.
Usiku wa jana pia alikuwa na mke wake. No, I'm so sorry. I'm so sorry my people, nimeteleza kidogo. Ulimi hauna mfupa. Alikuwa na mume wake Billnass katika ule swala zima la uzinduzi na kutuonyesha wanaita nini? Wanaita slogan kama sikosei, Ya hiyo Nandy Festival ya mwaka 2024.
Tiza.
Aha, ikawa ni kitu ambacho kidogo kimekuwa kikubwa kwamba Nandy Festival 2024 tupishe. Kwa ni kauli mbiu hiyo ambayo watakuwa wanatembea nayo katika upande wa hiyo tamasha lao la Nandy Festival. Kuna swali moja lilikuwa limetoka kwa mtu wa media, akamuuliza slogan yako ni nzuri sana lakini why umeweka pale tupishe? Akawa ameongea kwamba wameshafanya hao mengi sana, this is your time, watu wache sisi tufanye, watupishe, tuingie stejini. Kauli kama hiyo unaizungumziaje, kwamba ni binti ambaye mwenye ujasiri, anaona like yeye ndio anaingia ulingoni, kwa hataki mbwa wapuzi puzi wasogelee katika upande wake kipindi alichokuwa anafanya tamasha lake?
Hiyo kwanza inaonyesha kujiamini, na maana mwaka huu atakuja kitofauti. Hiyo inaonyesha kujiamini na ndio kitu ambacho kinamsaidia miaka yote. Kujiamini ni kitu kizuri sana, kujituma. Kwa tofauti na ukiangalia watu wengine, mtu mwingine anaweza akapata jina kidogo akavimba kichwa nini, akawa anaenda mtaani nini, anajikuta ndio star nini, lakini yeye hajaweza kuonyesha kitu kama hicho, na kama jina analo, lakini hata ukimfuatilia Nandy ni mtu ambaye kwanza ni mtu wa watu, ushaona.
Ndio.
Na ndio maana unakuta watu wengi sana wanamkubali kwa collab zote yeye anapiga. Sijaona kama ana shida na mtu yote, japokuwa alikuwa anamuhusianisha na Zuchu, lakini hawana shida kabisa.
Ndio.
Yeah.
Alright, tunasema mahusiano yanaweza kujenga au kubomoa. Yaani unaweza kuwa uko na mahusiano na mtu, mwisho wa siku usifanikiwe kabisa katika maisha yako. Unadhani mahusiano ya mume na mke kati ya Billnass na Nandy, unadhani ni mahusiano ya aina gani? Watu wamezidi kuona kwamba baada tu ya ndoa yao kupata mtoto, yani kuna baadhi ya vitu vingi vimezidi kuongezeka kama neema fulani hivi. Unadhani pia kuna mchango mkubwa wa mume wake hapo?
Yeah, mchango upo, afu ukiangalia wote wale ni wasanii, kwa hiyo wana support. Kwa hiyo washajitambua kabisa nini wanachokifanya na wamekutana vipi. Maana na imani kabisa muziki ndio umewakutanisha. Kwa hiyo wanajitambua hata kama muziki haujakutanisha, ila wanajua kabisa sehemu fulani inatupa mafanikio, na ndio maana wanaofanya. Wangekuwa muziki hauwapi manufaa, ina maana angeshauacha kwa sababu washapata jina, washapata hela, washaona.
Ndio.
Lakini washagundua sehemu gani tustiki. Kwa hiyo mahusiano yani yanachangia kwa kiasi kikubwa kufanikiwa, kwa sababu inaongeza nguvu ya kupambana, naye binafsi anakuwa anapambana. Mke wangu yupo hapa, lazima mimi nipambane, ndio maana unakuta naye kila siku anatoa majiwe. Yeah.
Alright, unadhani ni kipi sasa mabinti wanatakiwa wakizingatia zaidi kwenye mahusiano yao ili yaje kuwa ni mahusiano ya faida, wasifikie sehemu ambayo wakajutia hata kuingia kwenye mahusiano?
Mabinti wengi wakishaolewa tu wanasahau hata masuala ya biashara, si kufanya nini. Wenyewe wamekaa tu, wanasubiri tu mume wangu ile mboga, unajua zile. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinakuwa vinafanya hata naye yule anakuwa anaporomoka, kwa sababu yeye anakuwa anatoa tu afu vinaenda sehemu mbili mbili. Ushaona. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba na wenyewe wajitume, wasitegemee hela za kuletewa.
Ndio.
Yeah, kwa sababu kama wana miguu na mikono wapambane.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mdau wetu wa Fety Media, tunakupenda sana. Hadi siku nyingine, bye bye.